Wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, la mathila lahu wa la shabiha lahu wa la wazira lahu wa la nidda lahu, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Al-awwalu bila bidaya wal akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana wa wasilatana ila rabbina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Balagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma hatta tarakaha ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid wajhi wahdi qalbi bijahi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, ikiwa tuendelea na darasa letu la mifano ya kuvutia katika Al-Qur'an Al-Karim, ikiwa leo tuko katika mfano wa 12, ukiwa bado ni mfano wa pili katika Suratul An'am. Na tumezungumzia jana kumhusu mtu ambaye kwamba yuwatembea sehemu ya juu, kisha Allah tabaraka wa taala akapiga mfano mtu kama huyu akashukishwa na shetani, kalladhi istahwathu ash-shaytanu fil ardi hayran. Na ni mfano wa kwanza kabisa ambao kwamba tulizungumza katika Suratul An'am. Katika mambo ya kuongezea pengine kabla hatujazungumzia mfano wa leo, katika ule mfano wa jana kuna mahali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa yuamzungumzia yule mtu, asema lahu ashabun yad'unahu ila alhuda tina, kwamba huyu mtu anao yeye ashabe. Katika mambo ambayo kwamba yatakaniwa uwe makini nayo, mwenye kuiharibu imani yako aghlabia huwa si environment. Sisi usingizia environment, sisi usingizia ninavyoviangalia, sisi usingizia vitu ambavyo kwamba nasikiliza. Siku zote yule atakayekuregesha nyuma ni yule unaosuhubiana naye, sahiba, rafiki. Ndio maana wenye kusema wakasema rafiki yako ndiye adui yako.
Kuna wakati huyu huyu ambaye kwamba wamuona ndio rafiki wa maana akawa ni sababu ya kuja kukuangamiza. Na haya yameelezwa vizuri katika Suratul Furqan, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Asema ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, katika zile laiti ambazo kwamba mtu atakwenda kujuta siku ya Kiyama, atakwenda kujuta kutokamana na rafiki ambaye kwamba alikuwa akifuatana naye. Rafiki kama huyu atalalamika huyu mtu mbele ya Allah tabaraka wa taala, atakuwa yosema laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani, huu rafiki kanipoteza mimi, nilikuwa niko sawa sawa, akanitoa katika nur akanipeleka katika dhulumat. Adallani an dhikri ba'da idh ja'ani, amenipoteza. Kwa hivyo lahu ashabun yad'unahu ila alhuda itina, siku zote angalia wafuatana na nani. Huyo unayefuatana naye anao mchango mkubwa katika imani yako. Akiwa ni mzuri utakuwa mzuri, Akiwa ni mbaya na wewe utakuwa mbaya. Aghlabia wakishikana watu wawili, mmoja akawa mzuri, mmoja akawa mbaya, sana sana yule mbaya humbadilisha mzuri akawa mbaya kuliko mzuri kumbadilisha mbaya akawa mzuri. Si imeeleweka hii nukta? Rafiki mbaya ndio hufanikiwa zaidi kumbadilisha rafiki mzuri kushinda rafiki mzuri kumbadilisha rafiki mbaya. Nitakupa mfano matunda, Je, mfano maembe ambao kwamba yanamea kwa group, Kuna maembe mengine yakimea yamea mingi mingi katika branch moja, si kweli? Tujalie katika yale maembe kuna embe moja ambapo kwamba ni bovu, limeliwa na wadudu, lakini ile sehemu ambayo kwamba imeliwa na wadudu imeegemea embe lingine, si litaendelea kuoza lile? Swali nawauliza, je, hili embe zuri litalibadilisha hili embe baya liwe zuri, ama ile embe baya litafanya embe zuri lioze? Baya litafanya zuri lifanye lioze. Aghlabia na urafiki ni hivyo hivyo. Rafiki akiwa mzuri atakufanya uwe mzuri, na rafiki akiwa mbaya atakufanya uwe mbaya. Kama kile kiswa cha yule shekhe aliyeng'ang'ana kweli kweli kuzungumza masala ya ushoga na nini katika mji uondoke, watu waache tabia mbaya. Ng'ang'ana kwa muda, ikafikia wakati akaona siwezi na zile clubs zao, vyama vyao, niangalie hao wafanya nini. Akaketi mwezi wa kwanza amejiunga na klabu ya hao wenye kufanya tabia hii ya ushoga. Ghafla baada ya miezi miwili mitatu, shekhe yonekaniwa antoka. Watu wanamuuliza, shekhe, vipi wewe umetuambia umeenda kujiunga na wao ili uwabadilishe? Yaani ikiwa siwezi kuwapiga nikiwa nje, siwezi kuwabadilisha nikiwa nje, acha niingie ndani niwabadilishe huko huko ndani, dawa yangu nitaipiga huko huko. Shekhe aonekaniwa ametoka katika club. Watu wanamuuliza, shekhe, mbona umetoka? Asema, bana, nimeng'ang'ana kupiga dawa niwabadilishe, ghafla na tahamaki na mimi ndo nataka kuanza kubadilika, naanza kukonsida konsida, mbona kama mambo mazuri wanaoyafanya hadhire. Kwa kitu kibaya aghlabia hufanikiwa sana ukibadilisha kile kilichokuwa kizuri. Kwani ni wangapi tunaowajua waliokuwa ni vijana wazuri Wenye tabia nzuri wakashikana na vijana wabaya. Suala laja, huyu mzuri huwabadilisha wale wabaya ama wale wabaya humbadilisha huyu mzuri? Ghafla kijana ambao kwamba ilikuwa ukimwona msikitini, ghafla ameketi katika masakini na yeye huvuta bangi. Ghafla kijana ambaye kwamba mulikuwa muna maono mazuri na future yake, ghafla muonekaniwa na yeye ni kijana sasa we na maklabu ulewa. Si yule alikuwa hivi na hivi, mbona? Utakuja ukifuatilia chanzo alishikana na watu wasiostahiki kushikana nao, badala ya yeye kuwabadilisha akabadilishwa yeye. Kwa hivyo aghlabia, angalia sana. Ndio maana wenye kusema katika kanunu la Aisha, kanuni za maisha, know your circle, jua wale ambao kwamba wafuatana nao, jua wale wanaofuatana na mtoto wako, jua wale wanaofuatana na mke wako, jua wale wanaofuatana na mume wako. Aghlabia hao ndio wakazibadilisha tabia za yule hadhire. Kwa hivyo Suratul An'am, tukirudi hapo Suratul An'am, katika mambo tulizungumza jana ni kuwa ni sura miongoni mwa sura ndefu ndani ya Al-Qur'anul Karim. Na katika mambo ambayo kwamba patikaniwa katika Suratul An'am, zile hoja zote ambazo kwamba walikuwa wakizizungumza makafiri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona isiwe hivi, mbona isiwe vile, mbona kuna kile, mbona kuna hiki, ile debate yote ambayo kwamba walikuwa wakimdebate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na zile hoja zao zote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezikusanya zote hizi akaziweka katika Suratul An'am, japokuwa zipo katika baadhi ya sura tofauti tofauti ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hoja zao. Mfano tukitaja katika Suratul Furqan, katika mambo waliokuwa wakimuuliza Mtume, wasema mtume gani ambaye kwamba yuala chakula, yuatembea masokoni, mali hadha rasul, ana nini huyu mtume, yaakulu ta'am wa yamshi fil aswaq, mtume gani huyu? Na zipo katika baadhi ya sura ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ametaja zile hoja zao. Na jambo lingine ambalo kwamba ukimakinika katika usomi wako wa Suratul An'am, na katika mambo ambayo kwamba mimi husisitiza mara kwa mara, hii Qur'ani Mwenyezi Mungu hajasema isomwe tu. Unajua sisi huja tuna mambo yetu kwenye vichwa vyetu. Qur'ani sawa tusome, lakini Qur'ani yataka mambo matatu. Qur'ani yataka tadabbur, Qur'ani yataka tadhakkur, na Qur'ani yataka tafakkur. Mambo mangapi? Matatu: tadabburun wa tadhakkurun wa tafakkurun. Na ndio hivyo alivyotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuna bidii sana kuhifadhi Qur'an, jambo zuri na tukaze hapo hapo. Tuna bidii sana sisi ya kuisoma Qur'ani, jambo zuri, tukaze hapo hapo. Lakini je, tuna bidii na tadabbur? Tadabbur nini? Twazingatia Qur'ani, kile unachokisoma je, wakizingatia? Kile unachokisoma je, wakifikiria? Chapita katika akili yako? Kwa nini Allah aseme hivi? Je, kile unachokisoma unayo tadabbur nacho? Je, itakukumbusha nini katika maisha yako? Na ndio maana utaona tuna mahafidh tele, lakini hakuna adabu kwa nje. Mahafidh amehifadhi hivi, lakini akhlaki hawana. Na Qur'an amehifadhi kwa hapa, lakini yeye ndo matusi wa kwanza. Yeye ndo ambaye kwamba yuwakosekaniwa katika swafu za tarawih, yuko nje apiga makelele, na ni hafidh amehifadhi Qur'an. Huyo huyo ambaye kwamba uketi akasoma Qur'an nzima, yeye ndo wakati wa tarawih onekana nje akizurura huku akienda Utakuja utagundua matatizo yetu sisi hatuna haya mambo matatu. Tukisoma Qur'ani si hatuzingatii, twasoma tu, si bora kusoma. Tuhifadhi maQur'an, tuhifadhisha watoto wetu, lakini yakosekaniwa haya. Wakati mwingine ukikaa na kijana yuwasoma Qur'an, hebu msimamishe, mwambie hebu tuizungumzie hii aya. Kwa nini Allah asema hivi? Kwa nini kuna hiki? Kwa nini kuna kile? Hadhire Qur'an atakaiwe afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Allah asema afala yatadabbaruna alqur'ana, katika baadhi ya ayat afala yatafakkarun, la'allakum tadhakkarun. Haya ndio mambo ambayo kwamba Allah yayataka. Sizungumzi kwamba tusiisome Qur'an, sizungumzi kwamba tusihifadhi Qur'an. Haya tuyafanye sana na tunahitajia mahafidh, tunahitajia watu wenye kusoma Qur'an, lakini na vile vile tunahitajia watu ambao kwamba wana tadabbur za kisawasawa na Al-Qur'an Al-Karim. Kwa ukizingatia katika kuisoma kwako Suratul An'am, utagundua ndani yake Allah amerejelea sana topic mbili. Topic ya kwanza Allah ameitaja sana ni masala ya mbingu na ardhi, na katika mambo ambayo kwamba Allah ameyazungumzia sana, amerejeleka katika Suratul An'am ni masala tena ya mwangaza na giza, ile topic ambayo kwamba tulianza nao katika darasa yetu, nurun wa dhulumat, iko ndani. Na katika topic ambazo kwamba ziko ndani ni masala ya al-ardhu was-samawat. Ala sabili al-mithal, ukitizama Suratul An'am inapoanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard, kisha waja'ala adh-dhulumati wan-nur. Metaja topic za masala ya as-samawati wal ard, na akataja topic ya adh-dhulumatu wan-nur. Ukisonga mbele takriban katika aya tatu, Mwenyezi Mungu asema wa huwa Allahu fi samawati wa fil ard. Hiyo hiyo aya, wa ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Na ukizungumzia masala ya sirrun wa jahrun, kilichokuwa cha siri na kilichokuwa cha dhahiri bado ni hayo hayo, nurun wa dhulumat, siri ni giza. Ndio maana ukizungumza na mtu kuhusu jambo ambalo kwamba halijui, akwambia wewe bana bado uko katika giza tu. Ndio maana Waswahili na wao wakaja na msemo wasema usichokijua ni usiku wa kiza. Hadhir. Na unachokijua mafuhumu mukhalafa, kinyume chake unachokijua ni mwangaza. Kwa ataja tena wa huwa Allahu fi samawati wal ardi wa ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Ametaja tena. Ukisonga mbele, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataja katika aya ya 6, alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ardh. Taja tena masala ya ardh, ma lam numakkin lakum wa arsalna as-samaa alayhim midrara waja'alna al-anhara tajri min tahtihim fa ahlaknahum bidhunubihim, mpaka mwisho wa aya. Ametaja tena masala ya samaa, suala na ndio ile tadabbur, kuzingatia, kustop katika aya ukajiuliza, kwa nini sijafika hata aya ya 10? As-samawatu wal ard, an-nur, adh-dhulumat. Allah yajaribu kuniambia nini? Qur'an inataka hivyo, haitaki tu usome usome tu pige makara tukienda mbele. Qur'ani ataka wakati mwingine simama, jiulize, mbona hivi? Kwa nini Allah ataje masala ya as-samaa wal ard? Kwa nini ataje masala ya an-nur wa dhulumat?
Na Suratul An'am ni sura ambayo kwamba ni makia, tulizungumza jana, iliteremshwa Makka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yaisoma sura hii mbele ya makafiri na kitabu yao. Mwenyezi Mungu azungumza na makafiri, na wao makafiri katika mambo ambayo kwamba walikuwa nayo, walikuwa wakimdebate sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakimuuliza mbona isiwe hivi, mbona wewe hauna malaika anayetembea na wewe? Mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaonyesha miujiza tofauti tofauti, lakini bado walikuwa wakijadiliana. Na katika mambo ambayo kwamba Qur'ani imetufundisha, Qur'ani imetufundisha ya kwamba umma ukiomba miujiza na Allah akawaletea ule miujiza, huo ndio last chance yao kwa mujibu wa Qur'an. Kila umma unapoomba leta miujiza, wakimwambia nabii wao, lau Mwenyezi Mungu ataleta ule miujiza, ndio last chance yao. Wakiamini sawa, wasipoamini ndo Allah yaleta adhabu. Sijui naeleweka kwenye pointi hii eh? Waangalie watu wa Nuh, walizungumza yeye, wakaambiwa jamani, kuna mvua yaja, hawakuamini eh? Allah akaileta ile mvua, ndio ikawa ni sababu ya maangamivu yao. Ukiwaangalia watu wa Nabii Allah Saleh, ukiwaangalia watu wa Nabii Allah Saleh alayhi salam, walizungumza katika miujiza waliozungumza, wasema kwamba tuonyeshe miujiza eh? Katika miujiza Mwenyezi Mungu akawaletea nani? Ngamia mjamzito. Waliamini? Hawakuamini. Fakadhabuhu faaqaruha, wakamkadhibisha Nabii Allah Saleh, faaqaruha, wakawa ni wenye kumchinja ule ngamia. Wakaambiwa subirini siku 9, adhabu itafanya nini? Itakuja. Na adhabu ikaja kweli. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafanyia tadliya ama istidraj, aliwaonyesha la, waliambiwa subiri siku 3, si siku 9. Katika mambo walioyaona kwamba kila inapopita ile siku walioambiwa, ngozi yao ilibadilika. Ngozi yao ilikuwa fanya nini? Yabadilika, wanakuwa rangi ya manjano, mpaka wakajua adhabu yaja ukweli. Wakawa ni wenye kujivisha sanda wao wenyewe, wakavaa nguo nyeupe, wakasubiri adhabu, na adhabu ikawajilia. Ndio maana kumbuka tulipokuwa shuleni primary, katika vile vitabu vya ayari, nadhani class 7, kulikuwa kuna story za manabii. Ilipofika story ya hawa watu wa Saleh, katika zile picha ambazo kwamba ilikuwa zimewekwa katika vitabu, ilikuwa kuna ardhi, kisha tuona watu wamezama katika ardhi aliyakuwa wamevaa nguo nyeupe. Kwa hivyo walikadhibisha ndo wakapata adhabu. Hadhir. Ukiwaangalia watu wa Nabii Allah Isa alayhi salam, waliposema ya Isa ibn Maryam, muombe Mola wako atuteremshie maidatan minas samaa. Mwenyezi Mungu alisema nini? Inni munazziluha alaykum faman yakfur, sio yoyote ambaye kwamba atakufuru baada yake, sauadhibuhu adhaban la uadhibuhu ahadan min alalamin, nitampa adhabu ambayo kwamba sijawahi kumuadhibu mtu yoyote. Fa inni uadhibuhu adhaban la uadhibuhu ahadan min alalamin. Kwa hivyo nikikuteremshia kile unachokitaka, usipokiamini ndiyo mwisho wako. Kwa hivyo makafiri wanang'ang'ana kweli kweli, leta miujiza, leta miujiza, hadhire. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuteremsha miujiza kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, Allah kitu ambacho kwamba ilikuwa yuwaonyesha ni kwamba mimi kuteremsha miujiza kuna uwezekano utakuwa ndio mwisho wenu, na Allah hakutaka iwe hivyo kwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na katika mambo ambayo kwamba Allah tuonyesha na alikuonyesha wao, na ndicho ilikuwa yuwamfundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba huu Uislamu si dini ambayo kwamba tutaibende kwa ajili ya mtu, tofauti na dini zingine. Katika dini zingine, dini ndio humtumikia mtu, sawa. Mfano dini tulizozungumzia jana, kitaka sijui ufanywe hivi ufanywe hivi, ni wewe ndo ukatoe kafara ufanye hivi, upande steps takriban 10,000 adhire. Dini tofauti tofauti, lakini tofauti ya Uislamu, badala ya Uislamu ukutumikie, ni wewe uutumikie nini? Uislamu. Kwa hivyo Uislamu hauwezi kukunjwa ati kwa ajili ya mtu. Ndio maana waona hapa msikitini tukiingia hatujui daraja ya mtu. Hata akaja president, ikiwa safu ya mbele injaa, ulipopata keti hapo hapo, hatutotoa watu mbele tukuweke wewe. Hata akaja tajiri gani hatujali. Uislamu haumwangalii mtu hadhire, ni wewe uutumikie Uislamu, si Uislamu kutumikie wewe. Kwa hiyo wao kung'ang'ana miujiza miujiza, Allah waonyesha siwezi kukunja ama kuikunja dini yangu kwa ajili yenu, si lazima muamini. Inna hadhihi tadhkira faman shaa dhakara, hii ni tadhkira, ukitaka amini, usipotaka na usipotaka kufuru. Allah sema hivyo, faman shaa ataamini, na yule ambaye kwamba hataki yakfur, akufuru, endelee kubakia katika ukafiri wake. Na ndio ile kalladhi istahwathu ash-shaytanu fil ardi hayran. Mwenyezi Mungu anasema shetani akamwacha, tafsiri yake na Mungu naye akakuacha, endelea kwenye ukafiri wako. Nitakupa mfano kwamba Uislamu haumwangalii mtu, Uislamu haubende. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza vuta taswira, wang'ang'ana sana kupiga biashara yako kwa watu, umezungumza sana na watu, au tuje katika perspective ya Uislamu, umeng'ang'ana sana kuitangaza hii dini katika mitandao, umeweka mihadhara barabarani, umeshika na spika, wazungumzia la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, alafu ghafla usikie pigiwe simu tu, salamu alaikum bana, wewe ndo Sheikh Ali? Ndo mimi bana Sheikh Ali. Bana William Ruto anasema leo atakazungumze na wewe kuhusu Uislamu, walai 1 hour, just an hour, muzungumze kuhusu Uislamu. Wasikiaje? It's a big deal. Tukaangalia anasema saa ngapi? Baada lishaye kwenye saa 3:30 mpaka saa 2:30 mpaka saa 3:30. Wakati ule zungumza na simu na Ruto, mtu mkubwa, si ni mtu mkubwa? Ghafla Jamale yajaribu kupigia simu naye pale pale ushiki ya kutumia na message, bana Sheikh Ali, nina masuala kidogo kuhusu Qur'ani, tunaweza kuzungumza walau kwa dakika 2. Utakata hii simu zungumza na yule, na si ajabu atakusinya so naye na masimu na yeye yajaribu kukitafuta kile ambacho kwamba Ruto afanya nini, yakitafuta. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameng'ang'ana na kina Abu Jahal Makka. Ghafla siku moja mkubwa katika wakubwa wa makafiri amwambia Mtume, hebu nitakunieleze kuhusu Uislamu, Uislamu ukoje? Mtume azungumza naye, this one big celebrity katika makafiri, mtu mkubwa. Ghafla yaja kazini yake Abdullah ibn Ummi Maktum, aja pale naye ana maswali kuhusu Qur'an, na hakuna kiumbe ambacho kama huwa kina sensitivity kubwa sana ya masikio kama kipofu. Hadhari, huwa sikia mbali sana. Kwa hivyo Abdullah ibn Ummi Maktum kwanza yajua kuna conversation kati ya mtumi na mtu, na kwa kuwa ana masikizi makali, yeye ni kipofu, alikuwa yajua mtumi yuongeana nani. Hadhari, kwa hivyo jua mtumi yuongea na bonge moja celebrity katika makafiri hapa, na pale pale enda kuuliza swali.
Kiakili Abdullah ibn Umm Maktum katika makosa, utaendaje kuingilia conversation na ushajua kwamba hii ni a very important conversation ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwa hiyo kadri anavyouliza swali Mtume ikaya muudhi, so akakunja sura yake ni kama huyu gani hadhire. Na kwa nini akunja sura? Naangalia Mtume. Mtume alikuwa na uwezo wa kumwambia baba, hebu keti kando kwanza, ng'ang'ane na huyu nitazungumza na wewe. Lakini angalia, alichunga hisia za Abdullah ibn Ummi Maktum. Na katika mambo ambayo kwamba Uislamu utufundisha kuzichunga hisia za watu. Hadhire, usiwe na tabia ya kuudhi watu, usiwe na tabia ya kukera watu. Chunga sana hisia za watu. Na ndio maana waona tufundishwa, ukiwa tembea barabarani ukaona jiwe, ukaona mwiba, fanya nini? Ondosha. Wajiondosha wewe, wachunga wenzako ambao kwamba watakuja kupitana hapo hapo. Ukiona kitu kibaya waambua kibadilishe kwa mdomo wako, huwezi kwa mkono wako, huwezi kichukie. Chunga hisia za watu wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakunja sura akijua kwamba Abdullah ibn Maktum afanye nini? Haoni. Angalia, Allah tabaraka wa taala kateremsha sura nzima, Suratu Abasa, Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Uislamu badala ya kumchunga mtu, Uislamu wachunga mtu anayechunga Uislamu. Uislamu hauangalii title kwamba huyu ni president, huyu ni boss, huyu ni mkubwa sehemu fulani, huyu mkabila fulani. La, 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 la. Uislamu hauangalii level yako. Uislamu huangalia level yako katika huo Uislamu. Si naeleweka? Ndio maana waona akija mfano president na akaja mfano shekhe, aghlabia utaona Uislamu humchunga yule shekhe kuliko yule president. Afadhali yule shekhe abwe njoo keti mbele, na hakutoondolewa mtu atatafutiliwa nafasi aketi kuliko ambaye nani. Uislamu huchunga mtu anayechunga nini? Kwa Allah tabaraka wa taala muonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba VIP ni huyu kipofu, kwa sababu huyu Muislamu, kuliko huyu unayeng'ang'ana naye ambaye kwamba ni kafiri, si Muislamu. Abasa wa tawalla, anjaahu al-a'ma, wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Allah sema umweke kando. Amma man istaghna, huyu kafiri, fa anta lahu, huyu ndo unang'ang'ana naye, achana naye, njoo kwa huyu. Au amma man jaaka yas'a wa huwa yakhsha, huyo shikana naye. Hadhire, kwa Uislamu hauna tabia kumchunga mtu unless mtu mwenyewe ana tabia kuchunga Uislamu, Uislamu utapandisha daraja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yang'ang'ana na wao, na wao bado wazidi kusumbuana naye. Leta miujiza hii. Kuna baadhi ya miujiza Mtume alionyesha, mfano miujiza wa al-Isra wal Mi'raj. Aliwaambia kuna misafara mitatu. Msafara mmoja walikuwa wana maji nikayanywa, Msafara mwingine wamepoteza ngamia. Kuna msafara mwingine ngamia wao amevunjika mguu, wakija waulizeni, na wataingia siku fulani wakati na tabaan, wakaja ukweli kwa wakati huo. Walipouliza wale wakajibu hivyo, tulikuwa tuna maji tukakosana, nani amekunywa maji yangu, nani amekunywa maji yangu. Msafara mwingine ukija, nyinyi mpoteza ngamia, sema bana, tulipoteza ngamia yetu tukamtafuta. Msafara mwingine, nyinyi ngamia yenu alivunjika mguu, ngamia yetu alivunjika mguu, na bado hawakumwamini. Ikaja masala ya inshiqaqul qamar, kugawanyika mwezi. Mtume akawaonyesha bado kwamba mwezi utapasuka katikati, na haya ametajwa katika Al-Qur'an, iktarabati saatu wanshaqa al-qamar, kwamba mwezi ulipasuka, lakini walimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini siku zote, na ndo yale tuliyozungumza jana, siku zote mtu ambaye kwamba yauchukia Uislamu, hata ukamuonyesha nini, muradi hataki alhuda, atang'ang'ana na wewe.
Ukimaliza hichi ataleta chengine, ukimjibu hichi atatafuta chengine, ukimjibu atamuingilia mtume, oh, mtume wenu ameoa mtoto mdogo. Ukimjibu hilo atakuja lingine, oh, mbona walikuwa wakipigana jihadi akiua watu. Ukimjibu, yaani kila ukimjibu huku yaja na jambo. Kwa kadri mtume anavyojaribu kuwaonyesha miujiza, bado hawamwamini mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika mambo aliyomwambia, wamwambia wewe unasema kuna malaika aitwa Jibrili yokuteremshia kitabu kila siku Qur'ani. Kwa nini hichi kitabu asiamue tu Mungu, ikiwa ni kitabu na kitabu kina makaratasi si ndivyo? Kwa nini Mungu asiteremshe tu makaratasi tuyaone kila siku kuteremkia? Hoja kipumbavu sana. Na Mwenyezi Mungu ameitaja katika Al-Qur'an, wasema walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin. Katika mambo wao wataka wakwambia kwamba Mwenyezi Mungu akuteremshie kitabu katika makaratasi, kisha sema falamasuhu biaidihim, ili wapate kugusa kwa mikono wao. Ah, hii karatasi intoka wapi? Tena topic ya kuhusu nini? As-samaa wal wao kila saa uketi wakiangalia mbingu, mbona kuteremki makaratasi tuyaone? Mbona kuteremki adhabu? Mbona hakuteremki malaika wakawa wako na wewe? Mbona Allah asema hata wala unazzalna alayka kitaban, hata tukukiteremshia wewe hiyo Qur'an fi qirtasin, katika makaratasi falamasuhu biaidihim, wakawa ni wenye kugusa na mikono yao, wakazigusa zile karatasi na mikono yao. Laqala alladhina kafaru, wallahi, kwa lamu ya taukidi, laqal wallahi, watasema alladhina kafaru, wale ambao kwamba wamekufuru watasema nini? In hadha illa sihrun mubin, huu uchawi wa wazi. Angalia Mwenyezi Mungu anavyomweleza mtume. So umeonyesha miujiza mingapi? Mingi sana. Wameiamini? Hawajaiamini. Hata tukikuteremshia hiyo Qur'ani wanavyosema wao, fi qirtasin falamasuhu biaidihim, bado laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin, hawatakuamini. Kwa Mwenyezi Mungu amwambia mtume, achana na wao, wewe ushang'ang'ana yako wewe ni albalaghul mubin, wama alaina illa albalaghul mubin. Kwa lugha hiyo hiyo, hawa wakisema in hadha illa sihrun mubin, waambie wama alayya illa albalaghul, mimi kufikisha nishafikisha. Kwa hivyo Uislamu, ndio maana utaona Allah katika mifano ya nyuma tuambia la ikraha fi din, katabayyana rushdu min alghayb. Uislamu uko wazi, uking'ang'ana mtu akiamini fabiha wa ni'ma, asipoamini achana naye. Lakini mfano wa jana umetufundisha usifanye nini? Usimhukumu. Hiyo si kazi yako, kazi ya nani? Allah. Sema nang'ang'ana na wewe uamini tu. Baba, una moyo mgumu, huna imani, una moyo wa Abu Jahal. Nyinyi ndio wale ambao kwamba Allah asema fi nari jahannama khalidina. Si kazi yako, kwani moto wako na mjomba wako? Moto wa Allah. Acha Allah mhukumu kwa atamtia motoni au atamtia wapi. Si kazi yako. Kazi yako ni kufanya nini? Kufikisha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sura Al-An'am Allah amwambia hawa watu hata ukawafanya nini watakusema. Washakusema wewe ni mchawi, washasema wewe majnun, washazungumza mambo na mambo Hata tukiwafanyia huo muujiza ambao kwamba wataka bado hivyo hivyo. Kisha mbele Allah asema waqalu, na wakawa ni wenye kusema laula unzila alayhi malakun, mbona siteremshiwe malaika huyu? Mbona asiwe na malaika ambaye kwamba yuko na yeye yamsaidia, angalau ndo sisi tuamini. Ah, waona mpaka yatembea na nani? Na malaika. Na malaika ni kiumbe anayetoka wapi? Mbinguni. Tena topic ya wapi? As-sama. Kwa hiyo wao focus yao kubwa ilikuwa ni nini? Kuhusu nini? Mbingu, as-sama. Mwenyezi Mungu asema walau anzalna malakan, na lau tutawateremshia hawa sasa malaika atembee na wewe, la qudhiya al-amru, hapo ndio itakuwa amri ishahukumiwa ya adhabu tulizungumza jana, tulizungumza sasa hivi nyuma kwamba ikiwa wataka miujiza, Mungu asema nikiteremsha malaika Laqudhiya al-amr, wallahi itakuwa nishamua napita na wao kwa lugha nyingine. Thumma la yundharun, kisha hawatotizama. Hakuna kurudi nyuma eh? Tukiwateremshia, tukikuteremshia malaika na wao tutafanya nini? Tutawaadhibu. Kwa hiyo wao fokasi yao kubwa katika miujiza ilikuwa miujiza utoke wapi? Mbinguni eh? Mwenyezi Mungu akawaonyesha kwamba Qur'ani yatosha kuwa ni nini? Ni miujiza. Utaamini sawa, hautoamini pia sawa. Hatutaukunja Uislamu kwa ajili ya kukufurahisha wewe. Si katika mambo walikuja mwambia Mtume, walimwambia sawa basi tuweza amini, tukakuamini kwa Muhammad, lakini matatizo yetu sisi si watu wakubwa, sisi matajiri, sisi VIP, sisi macelebrity hapa Makka. Mimi nikaswali na Bilali mtu mweusi yule, juzi tu hapa namtumisha tumisha, leo Allahu Akbar, yeye ndo adhini je swali. Tupangie wiki hii waswali na sisi matajiri, wiki inayofuata swali na kina Bilali, sisi hatuswali na watu weusi. Je, ndivyo Uislamu ulivyokuwa? La. Allah amwambia Mtume, hatuwezi kukunja Uislamu kwa ajili yao, watakuja kuswali na kina Bilali sawa, wameamua wataki waache, ndio fatarakahum fi tughyanihim ya'mahun, bakia huko huko. Allah asema. Kisha angalia aya ya mbele, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 11 asema qul, sema ewe Mtume Muhammad, siru fil ardi thumma ndhuru kaifa kana aqibatul mukadhibin. Musing'ang'ane sana na as-samaa, musitafute miujiza ya kutoka mbinguni, sijui malaika, si kuteremke makaratasi. Haa, siru fil ardhi, si mutembee kwenye hii ardhi. Allah waambie thumma ndhuru, kisha tizameni kaifa kana aqibatul mukadhibin, ulikuwaje mwisho wa wale ambao kwamba walikuwa washindani kama nyinyi, walikuwa ni wenye kukadhibisha kama nyinyi. Msitafute miujiza. Siru fil ardhi thumma, na tulizungumza wakati wa nyuma, kuna tofauti ya wau, kuna tofauti ya fa na kuna tofauti ya thumma katika Qur'an. Maanake hii aya ilikuwa yakubali qul siru fil ardi wandhuru, ilikuwa yakubali qul siru fil ardi fandhuru, na kisha yakubali thumma qul siru fil ardi thumma ndhuru. Thumma humaanisha kitu hapo kwa hapo yani ukishamaliza hichi kisha hichi, hapo kwa hapo. Yani tembeeni katika kutembea kwenu, hebu tizameni, nendeni katika ardhi za watu wa Thamud, tembeni katika ardhi za kaumu Ad. Nyinyi mwamjua Musa, mwamjua Ibrahim, wanawajua wote watu wa Makka. Je, ulikuwaje mwisho wa Firaun? Allah waambie Kwa usitafute miujiza wapi? Ndio maana katika mambo ambayo kwamba watu hu challenge Uislamu mtu akwambia ani mimi Uislamu nishaukubali ukubali hivi sisi nimeukubali nisha ukubali ukubali. Yaani wewe ukiona vitu vya jana mudhaaf ujue kuna matatizo. Ukiona kitu cha ulizwa mara mbili mbili charegeleka, unajua kuna tofauti ya nimeuliza na nimeuliza uliza. Kuna tofauti ya mwanaume na mwanamume mwanamume, na mwanajamaa fulani aketi mwanamume mwanamume hivi, unajua kuna matatizo hapo. Kuna tofauti ya shekhe na shekhe shekhe. Anapatana jamaa ana neno shekhe shekhe hivi kidogo. Hadire. Kwa hiyo akwambia Uislamu mimi nimeukubali ukubali. Unajua tayari hapa kuna wasiwasi. Anasema kitu tatizo langu moja. Tatizo lako nini? Sinasikia kuna suratul jinni katika Qur'an. Suratul jinni. Kwa nini usisome? Nitaka nimuone jini. Wallahi nikimuona jini na slimu. Na jini katika vitu pia vya miujiza ambavyo ni wapi? Ni ghaib, ni as-samawat, ni mambo Mungu hataki uone. Mbona na Allah ameyazungumza haya sana katika Qur'an. Mbona watu wengine mpaka waone miujiza? Angalia huu Uislamu si dini zingine. Na ndio maana utaona zile dini zingine huwa hawaamini mpaka miracles. Wewe angalia katika ibada zao. A miracle happened. Wallahi utakuja kusikia msikitini. Yaani mimi niketi hapa Ijumaa.
Mfanye fanye hivi kutoke njiwa. Ah, la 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 la. Uislamu una mambo hayo. Lakini utaona wao katika dini zao miracles, eh? Sijui ankuja nani hajui kutembea, sijui akapakwa nini, na zote zile tunaona documentaries na documentaries kwamba ni acting, ni mambo watu hupanga, ile ni script imeandikwa. Lakini angalia Allah anavyojua kucheza na akili zao, na amewaacha huko mpaka miracle hii. Ndio maana utaona kuamini Uislamu ni mpaka Mungu ametaka, amekunyoosha moyo wako kisawasawa, sababu Uislamu hauna miracle. Utakuja hapa na kipara chako umenywele, hata ngazoma inna fatahna laka fathan mubina sabini, ikiwa sio kumea nywele humei. Hakuna miracles, hakuna nini. Afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila samai kaifa rufi'at wa ila al-ardi. Tizama haya ya hapa katika ardhi, usitafute mambo ya as-samawat. Kwa Mwenyezi Mungu ambia siru fil ardi thumma ndhuru kaifa kana akibatu al-mukaththibin. Ukisongea aya ya mbele na mfano ambao kwamba tutataka kuzungumza leo ni aya ya 122, lakini tuwaonyesha namna gani hii Suratul An'am ilivyojengeka, kisha tuingie katika mfano wetu. Aya 13 Allah asema walahu ma sakana fil laili wan nahari, tena masala ya giza na mwangaza, Manake al-lail usiku ni giza, an-nahar ni nini? Ni mwangaza hapo kwamba ni mchana. Aya ya 14 Allah asema kul aghaira Allahi attakhidhu waliyan, amwambia Mtume, hebu waambie kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu ndo mfanye awe rafiki yangu, siwezi, kwa sababu Allahu yeye ndio fatiri samawati wal ardh. Tena topic ya masala ya mbingu na ardhi, wa huwa yut'im wala yut'am. Hadhir. Katika mfano wetu wa leo aya ya 122 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema awaman kana maita, je, vipi kumhusu yule ambaye kwamba ni maiti, amekufa. Tafsiri hivyo hivyo, japokuwa si tafsiri rasmi. Kisha asema fa ahyainahu, kisha tukampa nini? Uhai. Awaman kana maita. Suala tutauliza, maiti utiwa wapi? Kaburini, Na kaburi nalo liko vipi? Giza. Na aliyekuwa hai yuko wapi? Yuko duniani, Na aliyekuwa hai waona nini? Mwangaza. Kwa hivyo tukizungumza tena masala ya al-maut wal haya, kwa kwamba ni topic tulishazungumza nyuma katika mifano iliyopita. Allah azungumza tena kuhusu nini? Mwangaza na giza. Allah azungumzi kuhusu maiti. Hadhire, tukasema Qur'ani ataka tadabbur, ketuzingatie, usijitafsirie tu. Aw man kana maita, tafsiri hivi, vipi kumhusu ambaye kwamba yuko katika giza? Fa ahyainahu, kisha tukampa nini? Uhai, ambao kwamba ni mwangaza. Naeleweka? Na nyuma tumezungumza katika topic tulizungumza masala ya mbegu na masala ya ukulima. Mbegu ikiwa umeishikilia ile mbegu katika mkono wako, je, iko hai au imekufa? La, imekufa. Kwani wajua kilichokuwa hai kinamea. Wajua hivyo? Kama mtoto aliyekuwa hai afanya nini? Yakuwa Akifa ndo habari yake ishaisha. Mmea uliokuwa hai wafanya nini? Wamea. Ukifa pale pale ulipofikia waishao. Ile mbegu pale iko katika growth Is it growing ama iko stationary itulie? Maana yake fanya nini? Imekufa, haina kazi inayofanya ile mbegu. Naeleweka? Ukitaka hii mbegu iwe hai wafanyaje? Waitia katika ardhi kisha fanya nini? Imee. Na mbegu haimei mpaka ipasuke. Tuko pamoja mpaka hapo? Mbegu yoyote sawa, iwe sijui ni dicotyledon, sijui ni mono, ni hivyo sio? Naona kufuru. Hivyo hivyo sio? Haiwezi mpaka ipasuke. Hadre Allah amzungumzia mtu ambaye kwamba yuko katika giza kabisa, yule tulo, kwa mfano si huyo, kwa mfano yule tulomzungumza jana, yuko katika giza kabisa, yeye na shetani, shetani na yeye, hauoni mwangaza, hana habari ya Uislamu. Na ikiwa hana habari ya Uislamu, ana habari ya akhira, ana habari na nini? Na dunia. Wagharratuhumul hayatu dunya. Na aghlabia mwanadamu akiketi katika jambo moja humboesha lile jambo. Hadhire, anaona utaona zamani tukiwa watoto, baba akinunua TV na wakati huo ndani ya nyumba hakuna TV, mpaka mkazunguke katika majumba jirani na muangalie ma TV kule. Mzee akileta TV ndani ya nyumba alikuwa atatoka, wakutoki mtu. Kiamka asubuhi, washa. Baada ya wiki mbili shakuboesha, takotoke nje ukacheza, toka mbona baki ndani, usitoke nje ukacheze, mvua imenyesha, kuna matope, angalia TV ulikuwa ukiangalia, alikuwa radhi izime ufanye nini? Huu ndio mwanadamu. Waarabu wana msemo wao wasema likulli jadidin ladha, kila kipya kina utamu wake, kila kipya. Na mwanadamu yuwapenda utamu, Hakuna mwanadamu anayependa uchungu. Sijapata kumwona mtu anketi makini anunua aloe vera subiri anketi wala akienjoy. Tamwangalia huyu akili zake. Lakini mwana mtu anketi na bakuli la asali, ewa. Hapo ndo ubinadamu. Hadhire. Ndio maana utaona hata rafiki yako akioa, ama kama tafuta mwanamke wa kuoa, huo wewe pia umfuatilie. Akiwa na mwanamke mbaya mbaya, umwambia umeona nini shekhe, katafute kitu kizuri. Mwanadamu apenda vitu vizuri. Na ndio maana wengine tuna makanzu tulivaa Idul Adha hatujayavaa tena, Lakini bado Idul Fitri inakuja taka kanzu zingine. Ile kanzu bado mpya. Hata wanawake wako hivyo hivyo. Maharusi mnunulia nguo akwenda nao harusini, wallahi akishakuja kuivua wewe tena ili shaka, na ikija harusi nyingine ataka nguo nyingine. Kwa hiyo mwanadamu ni mtu apenda vitu vipya vipya. Kwa hivyo hakuna mtu anayedumu katika jambo isipokuwa lile jambo huwa likamboesha la dunia. Kisha nitakuja katika masala ya akhira. Sijaona mtu anayevuta sigara, tujalie, ameivuta ile sigara mpaka yu enjoy. La, la, la. Ukimwona yuendelea kuivuta ile sigara, yuavuta kwa sababu hana budi. Sijui naeleweka? Sababu ishamzoea, yuko addicted na ile sigara. Asipoivuta atatetemeka hapa, mtazama atakakufa. Yabidi tu avute awe sawa. Kuna watu hunywa pombe, ufika mahali kuinywa ile pombe si eti yuastarehe, hana budi, ndiyo dawa yake. Na asipokunywa hiyo pombe atatetemeka pia, mtamzika sasa hivi. Kuna watu hutumia unga, mihadarati na mihadarati taja wewe. Na kuna mpaka watu mihadarati yao wanawake. Yaani kuna mtu asipopata mwanamke akazini na yeye, utamsikia kama ana homa, una nini? Ah, jua leo sijapata dozi. Astaghfirullah. Kila mtu na mihadarati. Ufikia mahali kule kutumia haimaanishi wa enjoy. Nitatolea mfano wa juzi. Biriani chakula kizuri, sote tukubaliana, si ndio? Lakini unkula biriani leo, unkula biriani kesho, kula biriani kesho kutwa, ile biriani huwa ya watamu bado, huwa ishakuboesha. Lakini huwa wala kwa sababu Huna budi, pengine ndio mama nitakaiwe hivyo. Na ukipata majumba yetu ndio ukaanza kulalamika kwamba kapike chako, katafute chako huko. Kwa hivyo nala kuwa sina budi, chakula nakipata ndani ya nini? Ya nyumba. Kwa hivyo hufikia mahali yule mtu akapata stress, hana mahali tena ya kupata pleasure. Hadhir. Ndio maana utaona yabidi aende klabu kwamba naenda punguza stress. Yabidi aketi avute sigara, avute bangi, kichwa changu hakiko sawa. Yabidi atafute wanawake akalele na wao, kwamba bana, wajua nasikia I'm not okay. Wajua leo Friday lazima tuende sijui wapi, wajua leo weekend. Hadhire, ufikia mahali huyu mtu akataka kustarehe, lakini tena hapati starehe. Ikajiuliza, mimi purpose yangu ni nini? Nafanya nini? Kitu gani kinachonipa raha? Hadhire. Lakini mtu kama huyu huja akafikia mahali, takupa mfano mlevi, yuko katika giza huyu. Hadhire. Lakini ufikia mahali moyo wake, tujalie ametoka klabu, vuta taswira, tengeneza image, ndio image yetu ya leo. Ameketi nje pale ya club, aidha ameegemea gari yake, ameshika pombe yake, kisha akatizama mbinguni akasema, Mungu, mimi nishachoka na maisha haya, pombe na wanawake na starehe. Hebu show me a sign that you are there. Hebu niokoe, nisaidie. Huyu ndo Mwenyezi Mungu anayemzungumzia. Kana maita, likoko ni kitu kimekufa, moyo wake umekufa, hauna imani. Lakini si kwamba hakuna hope, si kwamba hakuna matumaini ndani ya moyo wake. Kama ile mbegu ambayo kwamba imekufa, si kwamba ile mbegu haiwezi kumea, yaweza, lakini with the right process, ilipotiwa katika ardhi, bado katika dhulumati, ikafanya nini? Ikapasuka. Kwa hivyo mtu kama huyu moyo wake ukafanya nini? Ukapasuka. Akaanza kuona, mimi ya nini nde maklabu, ya nini mimi nilewe? Acha mtu kwamba leo sijisikii kulewa, sio ni faida ya kulewa. Huyu wako watu kama hawa hawapo, anarudi nyuma. Lakini sasa huyu akipata watu wa kuketi na yeye vizuri, ataendelea kutoka katika dhulumat kuja katika nuru. Tofauti na yule ambaye kwamba yuwajaribu kutoka apatane na watu ambao kwamba wataanza kumbeza. Tulizungumza jana, na wewe kuja msikitini, subhanallah, hebu angalia ni viatu vyenu, maki mkimuona huu msikitini msiaje hapa kuja ibada, badala ya kumuita fanya tumfukuza. Mbegu imepasuka ataka kuota, badala yake waifukua wairudisha tena wapi? Na ndio wa rasmi yafa haimei tena. Na yule mtu akirudi katika ukafiri ndo arudi kweli, na ana sababu sasa za kuupiga vita Uislamu. Hadhire. Kwa hivyo mtu kama huyu akaketi, wenzake wamfuata, bana vipi bro, Ijumaa leo tutoke? Anasema bana najisikia tu nitulie nyumbani leo, sijisikii kutoka. Wasemaje? Mbona usitoke bana? Astaghfiru shaitani. Maana hawa ni wafuasi wa shaitani. Lazima astaghfirullah itakuwa ni astaghfiru ashaitan. Mbona uendi club bana leo? Bana sisikii tu, sioni faida, wana tunapoteza pesa na haribu afya wakati kwenda kulewa na sipati usingizi, sisikii kwenda. Hadhire. Fa ahyainahu, Allah asema mtu kama huyu tukampa nini? Mwangaza, tukampa uhai. Pole pole akaanza kutoka katika dhulumat aja katika nini? Katika nur. Aya ya 122 asema waja'alna lahu, na tukajalia kwa mtu kama huyu nini? Faida ya mtu ambaye kwamba yuwang'ang'ana kuutafuta uongofu katika zawadi ambazo kwamba Allah humpa. Allah asema waja'alna lahu nura, mtu kama huyu watu wamjalia akapata nini? Mwangaza, akapata nuru. Yule ambaye kwamba moyo wake ameutoa kisawasawa, yuwatafuta nini? Uongofu. Na mimi kwa experience yangu ndogo, Sijui nyinyi ambao kwamba ni wakubwa zangu, lakini mtu ambaye kwamba hung'ang'ana kutafuta, manake hawa watu huanza, akajaribu dini, akaja katika Ukristo, akauangalia akaona huo unifai, akatoka akaenda dini nyingine, sijui Illuminati, akaona hii hainifai. Mpaka mwingine namuona mtandaoni mweusi tititi kama mimi, anjaribu kuwa kuingia katika Uyahudi, Judaism, Wakamkataa. Mwambia bana, wewe si Yahudi, hii dini ni ya nani? Lakini si dini, yani sawa mimi mnavyoona nenda nikaingia katika Hinduism, Yani hizi hizi ndio zina matatizo hizi. Watanikataa. Sasa yuko pewa kutoka wapi huyu? Na nywele zake hizi za pilipili, ajaribu kuja kuingia hadhira. Hawa watu aghlabia wa Uislamu ndio last option yao. Angalau Mwenyezi Mungu anavyotoa mbali. Hakuna mtu anayetoka katika yale anayotoka direct. Huyu huwa Mwenyezi Mungu amemtaka tu, lakini huanza mbali. Nadhani Jamal ushahidi, kuna bwana tuliketi naye pale nyuma akatueleza historia yake. Alikuwa Mkristo, akatoka ameingia mpaka yajua ile ibada ya Wahindi vizuri, ameingia mpaka Illuminati, akatuonyesha mpaka picha za wakati huo maisha yake kwa mazuri na majumba na manini, akatueleza yale mambo kwa ambao wafanye, sio akalale na maiti kwenye mamochari, mambo mabaya mabaya pale nyuma. Lakini Mwenyezi Mungu baadaye akaja akamuonyesha nuru ya Uislamu. Hadhir. Kwa hivyo alinipata nimeketi baada al-maghrib, kanifuata, kazungumza na mimi, akanambia tuketi kando, kaenda naye kule nyuma. Mimi nikadhania pengine na matatizo yake na nini, lakini nadhani kuna darasa kwa nimefanya kabla yake, amesikia. Sasa anieleza yani kweli Mwenyezi Mungu akiamua kumtoa mtu kwenye giza akamleta kwenye mwangaza, kweli Allah humtoa. Hadhir. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema baada ya kwamba amemtoa huyo katika ule umaiti, katika ile giza, katika ule ukafiri, fa ahyainahu, akawa ni mwenye kumpa nini uhai ambao kwamba ni mwangaza. Allah asema waja'alna lahu nuran, tukamjalia mtu kama huyu akawa anao mwangaza, lakini yamshi bihi finnas, ikawa mwangaza kama ule yuwatembea nao katikati ya watu. Sasa watu waanza kumuona. Hakuna mtu ambaye kwamba hujipamba na sifa ya imani, sifa ya Uislamu akawa ni mwenye kujificha. Hadhire, kama alikuwa ametoka katika dini hii ameingia katika dini, kama wakuswali watu watamwona kufanya akiswali, kama wakubadilisha mavazi yake aanze kuvaa vikanzu. Na jamanini, kuvaa kanzu si Uislamu. Narejelea tena, kuvaa kanzu si unajua watu huona kila anayevaa kanzu ni la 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 la. Kanzu ni vazi tu, na ni vazi ambapo kwamba leo katika culture ya Waarabu na ambapo kwamba hujinasibisha na Waarabu ndio mavazi yao. Hadhire. Na kwa kuwa Uislamu ampa wa Mtume Muhammad, na Mtume Muhammad alikuwa nani? Mwarabu. Hadhir. Na sisi huvaa kutabaruku tu. Hadhire, kwamba ni vazi Mtume kwa hiyo apenda kuvaa kanzu, kipata nafasi ya kupiga kilemba vaa, kipata nafasi ya kupiga mjoho wako tandika baba, usiogope ukasema masala ya Waarabu ama masala ya ushehe. Si ushehe, unaweza kupiga mlemba piga, unaweza kupiga mjoho tandika, uje nao msikitini. Hadhire, kumaanisha hata na mimi mkiniona kesho kesho kutwa ninatandika suti ninakaa hapa, msianze kushtuka. Ustadhi siku hizo subhanallah, jifanisha na wazungu. Kwani kujifanisha na Waarabu ndo kufaulu? Hadhire, kama vile suti mvazi na kanzu. Maanake kuna watu hutoka wakavaa makanzu wakauchafua Uislamu. Na ikaja mtandaoni waona Waislamu walivyo. Nani alisema jamani? Wajua ni sawa sawa na kumuita mwenye bucha daktari. Maanake naweza vaa koti jeupe. Kwani kila anayevaa koti jeupe ni daktari? Wengine wauza nyama. Jua kutofautisha baba. Usitoke wajua ninamuona daktari pale, huyo muuza nyama. Fuatilia kwanza, usimhukumu mtu kwa mavazi, si inaeleweka? Hadhire. Kwa hivyo watu weza, kuna watu huvaa makanzu na wakaenda maklabu, kuna watu huvaa stara ya Kiislamu buibui mtani na waonekaniwa katika maklabu, hatuoni haya.
Nikaja waona Waislamu wa siku hizi waingia maklabu, waona Waislamu wa siku hizi wakoni watu, waona Waislamu wa siku hizi sijui ameibia mtu, kumbe ni mtu alikuwa mvaa kanzu na kikofia chake Muislamu. Mwanamke amvaa buibui na ninja akaibia mtu, aonekaniwa yeye nani? Muislamu. La hasha wakalla. Waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas. Mwenyezi Mungu akamjalia nuru ikawa atembea nao kati ya watu. Na hapa gundua masala ya yeye kuwa maiti, Allah alitia nguvu yake, fa ahyainahu, tukamhiisha, waja'alna lahu nuran, ile nuru Allah akakupa yeye. Baada ya hapo fanya mwenyewe, yamshi, kutembea wewe. Unajua kuna watu huona baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ampa Uislamu, basi Mungu amfanyie kila kitu kwa Muislamu. Hapana. Baada ya hapo, kuhusu kuswali, bidii yako, katafute watu wa kufundisha kuswali. Kuhusu kufunga, bidii yako, tafuta watu wa kufundisha. Si kwa kuwa wewe Muislamu basi ulete ilhamu, kwa aletwe Jibril akufundisha. Mungu akufanyie kila kitu. Useme wajua mimi nilislimu lakini sikupata mtu wa kunisomesha. Huku tafuta. Mimi najua watu ambao kwamba wanatoka katika dini kisa na sababu eti hakuna mtu kwako akinifuatilia. Yaani uslimu watu kufuatilie. Hii dini yataka wewe uitumikie, si dini kutumikie. Ukishasilimu nenda kasome, tafuta watu wa kueleze dini yako, keti na watu wa kueleze ibada zako. Usitarajie kila ukiingia msikitini tukikuona tujue. Sijaona mtu amefuata mtu msikitini fundisho kutawadha afa akamwambia asitaki. La la la, kila mtu atakwambia unajua hasa njoo nikufundishe kutawadha, nifundishe Qur'an. Hakuna mtu atakwambia sikufundishi, Mtu atakufundisha Qur'an. Nina swali hili Sheikh Salim, mtu ankuja ana swali like utashindwa kumjibu? Ikiwa huwezi utampeleka kwa mtu mwingine. Bana mjaribu yule. Yule naye anamjaribu yule mpaka atafikia yule mtu ambaye kwamba anajibu sahihi. Yamshi bihi fi nnas. Baada hapo kazi kwako. Uislamu haukutumikii wewe, ni wewe utumikie nini? Uislamu. Allah piga mfano, tumalizia hapo. Naelezwa kwamba wakati umeenda. Kwa Mwenyezi Mungu anasema kama mathaluhu fi dhulumat, ni mfano wa mtu ambaye kwamba katika nini? Giza. Ndio mfano ambao kwamba tumeanza nyuma kuzungumza. Kisha laisa bikharijin minha, akawa ameshindwa kutoka katika giza lile. Allah hajasema laisa bimukhrijin, kwamba Mwenyezi Mungu ndo amtoe. Wakati mwingine ng'ang'ana utoke mwenyewe katika balaa ambazo kwamba huko uking'ang'ana Allah atakujalia nuru, na nuru kama hii itakuwa ni sababu kufaulu fi dunya wal akhirah. Tumalizie asema kadhalika zuyina lilkafirina ma kanu ya'malune, namna hiyo hiyo ndio Allah amewapambia wale makafiri yale ambao kwamba wanayafanya, Wao hufanya na kila siku Allah huwapambia, Na ndio tabia ya Allah katika sunna za Allah. Ukiwa umeamua wewe kupotea, Allah hukupambia upotovu. Hadhire. Na ukiamua kunyooka, Allah hukupambia kunyooka. Kuna mtu huboeka kuswali, kakati amin naboeka kuswali. Na ukiona waboeka na ibada, ujue una matatizo ya imani. Fanya bidii kuifanya upya imani yako, kwa sababu wallahi hizi ibada zina ladha. Swala ina ladha, hii swala ina utamu wake. Ikiwa hujawahi pata utamu wa swala, kaza buti. Saumu ina utamu wake, kule kufunga tu ina utamu wake, sawa, kiimani. Ikiwa wewe kufunga kwako lalamika njaa kila saa, waona dhiki, waangalia na saa, utadhiniwa saa ngapi? Wewe matatizo ya kiimani. Shekhe, tafuta hospitali, na hospitali ni Qur'ani. Soma sana Qur'an. Qur'ani yenyewe ina ladha ule usufu. Kuna watu sikia raha tu kila saa shike msahafu asome, huyo ampata ladha. Kutoa sadaka ina ladha, sawa. Kuna watu raha yao kutoa, mpaka akikosa mtu wa kumpa umtafuta, akiwa hana akaenda ma orphanage, akaenda wapi, raha yake inafanya nini? Atoe, ndio yapata ladha. Kwa hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu yuwapambia wale, kumaanisha atupambia na sisi, lakini wale ambao kwamba mioyo yao itakuwa ni safi. Naomba nikomee hapa kwa leo. Kesho tutaanzia hapa hapa katika zile nukta ambazo kwamba tumeziachaacha, tutazizungumza kesho, kisha tutaendelea katika mfano wa kesho. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azitie nguvu imani zetu na azitakabali ibada zetu, aikubali somo yetu, atujalie ni katika wale ambao kwamba wameepushwa na moto wa Jahannam katika Ramadhani hii, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ultuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alayna kulla asir innaka ala ma tasha'u qadir. Allahumma ya man la tahtaju ila albayan wat-tafsir, hajatuna ilayka kathir wa anta alimun biha wa basir wa khabir wa anta ala qada'iha ya qadir wa anta ala qada'iha laqadir birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa shukran wa jazakumullahu khair.